Naomba
Ila atapona bro, si ndio?
hajaumia sana. Hii tu ni external bleeding, haijafika labda kwenye kichwa kabisa kule ndani, haija disturb medulla, haija disturb chochote. Kwa hiyo atapona tu. Hajaumia pakubwa sana. Kama baada ya dakika 20 hivi anaweza akawa amerudi katika hali yake.
Sema mwanangu watu bana. Na mshikaji mwanangu da. Sijui umemfanyaje mzee.
Inatokea, unajua bwana, binadamu ndo tulivyo. Na kwa njia hiyo manake inabidi sasa hapo tufanye mpango wa kumpeleka kituo husika cha polisi, I mean, ili kusudi waweze kumsaidia kwa namna moja au namna nyingine. Manake kwa hili tukio manake inaonekana kabisa ni la kupigwa. Naomba nyingine.
Sasa mwanangu, unajua habari za kituoni hizo. Ndio maana mimi nikupigia simu ili swala tulimalize. Maana issue za kituoni mzee, mimi huyu mshikaji simjui. Ushaona? Ndio maana mimi nimeamua tu kumsaidia kumleta hapa nikakupigia wewe simu bana.
Naomba plaster. Hiyo hiyo shika.
Ili tufanyaje ili tumalize hii bandike kwa hapa. Sasa kituoni mwanangu ataanza mambo mengi, mara sijui nini unamjua. Sasa hizo mimi siziwezi mzee.
Hili ni jambo la kwanza, ndio maana nimesema inabidi kwanza nimemfanyia first aid, lakini baada ya dakika 20 atananilia, ataamka. Lakini jambo la pili ni lazima uende, kwa sababu anaweza akakufia ndani huko. Utafanyaje?
Lakini kwa sababu atapona.
Ukiangalia, nisikilize, ukiangalia kwa jicho la pili bado hatujajua sasa kitaendelea nini. Ni nzuri.
Lakini umuhimu si upo ukupona kwa sababu atapona, haina shida ya kwenda polisi, huyo atanani tu.
Sawa, nakusikiza hapa.
Mimi nadhani hapo hapo hapo.
Mimi nahisi nimemaliza kazi yangu.